Mtu mmoja aliuawa, watu 1,200 wakajeruhiwa vibaya, huku wanawake kadhaa wakinajisiwa. Maovu haya yote yanadaiwa kutekelezwa na maafisa wa usalama walioongoza operesheni ya kusaka na kuchukua silaha hatari zilizomilikiwa kinyume na sheria na wapiganaji wilayani Mandera.
Hii operesheni imepangwa na imetekelezwa kinyume cha sheria ya Kenya na kinyume cha sheria ya kimataifa.
Kwenye operesheni hiyo ambayo watafiti walidai ilijulikana kama toa bunduki au uuliwe, raia walichapwa mijeledi, wakapigwa kwa rungu, bakora na bunduki. Vilevile waathiriwa waliwalaumu maafisa hao kwa kuwapiga mateke na hata kukanyaga sehemu zao nyeti, kisha baadaye kuiba mali na kutekeleza uharibifu mwingi.
The torture that we describe in this report was systematic and widespread. So much so that we believe there's a good case to be made that crimes against humanity were committed during this operation in Mandera.
Huku ripoti ikieleza kuwa amri za kutekelezwa kwa maovu hayo zilitolewa na viongozi wakuu wa idara za usalama, pendekezo limetolewa la uchunguzi wa kipekee kufanywa dhidi ya viongozi washukiwa. Aidha, ripoti hiyo imeunga mkono mapendekezo ya kutekelezwa kwa mabadiliko kabambe tena ya haraka katika vikosi vya usalama humu nchini. Ripoti hii inaenda sambamba na ripoti iliyotolewa na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Philip Alston pamoja na ripoti nyinginezo za Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu humu nchini. John Juma, KTN Leo.